Na maji yote ifungulie watu.
Na wakfu wa Safaricom utatumia kima cha shilingi milioni 30 kununua vyakula na vifaa muhimu kusaidia waathiriwa wa mafuriko. Wakishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu nchini, wanatazamia kuzisaidia zaidi ya familia 3,000 zilizoathiriwa na mafuriko katika kaunti za Nairobi, Tana River na Kisumu. Wakfu huo utawasaidia waathiriwa na vyakula, vyandarua, neti za mbu pamoja na mablangeti, wakishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kuwasambazia. Shirika la Msalaba Mwekundu litakita kambi za matibabu bila malipo kusaidia kutibu wenye maradhi.
We're celebrating our partnership with Safaricom and Safaricom Foundation this morning by reaching out to the communities affected by the most recent flood. As we are aware, over 170,000 people are displaced around the country. People are in great humanitarian need, in need of basic supplies and basic assistance, including access to food and water. What we are doing this morning is the start of a wider program that Safaricom intends to implement in 3 counties to reach the most affected population, to be able to support them recover from the effect of the drought. We're also having excellent discussions with Safaricom on how to put in place longer-term measures that can support these communities.
We are here to support in terms of offering them food, offering them blankets, and so on. So the plan that we have is actually to support 3 counties that have the highest need in terms of this flood situation. So we are looking at Nairobi, we are looking at Kisumu, and we are looking at Tana River County. We hope to be able to support 3,000 households, and that's about 15,000 people.
Unaendelea kutazama taarifa.